Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Haleluya.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Haleluya.
Nimempata asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Mama na baba wanaweza badilika, lakini Yesu hawezi badilika. Haleluya.
Nimempata asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Asiyebadilika.
Abudu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoabudu fumba macho yako, nguvu ya Roho Mtakatifu enda kashuke juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watoto wako tuko mbele zako Baba, angalia.
Angalia Baba.
Watoto wako tuko mbele zako Baba, angalia. Mungu tunakulilia juu ya maisha yetu, Mungu Mungu tunasema ukatamalaki nasi. Mungu ukatamalaki nasi, Mungu usituache maana kuna mwingine zaidi yako. Mungu angalia juu ya maisha yetu. Mungu angalia katika zako. Mungu angalia familia zetu. Mungu angalia familia zangu na watu tunakutegemea Mungu wa majeshi. Mungu ukatamalaki mahali hapa Bwana. Mungu ukasema nasi, maana wewe ni Alfa na Omega. Mungu ukasema na sisi, maana wewe ni wa kwanza na wewe ni wa mwisho, na mwingine zaidi yako. Mungu tunasema ukasema nasi kama mwingine zaidi yako Bwana. Mungu angalia mtoto zako. Mungu angalia. Hasemi na mtumishi wa Mungu peke yake, hasemi na shehe au mchungaji peke yake, hasemi na nabii au padri peke yake. Hapana, anasema na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama uongo, angalia ndani ya moyo wako. Wakati unataka kufanya kitu, kuna ndani kuna vitu vile vinavyoongea, fanya, acha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anenda au usiende. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kuna nyakati hata wewe pia unafanya maovu, lakini kuna kitu moyo wako kinakushuhudia wewe, acha hapo, unakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mimi nafanya kwa nani fikiri ataniona? Na Yohana hayupo, kipo cha Chalinze, baba yangu akiroho hayupo, hanioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatenda kumwogopa Yohana? Hapana, fanya kwa muogope Mungu wako. Yohana amesimama kwa niaba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimwogopa yeye Yohana, Mungu pia anakuona, hata kama ukijificha katika kichaka kizito kipi, hata kama ukiingia katika handaki, Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tusifanye wema wetu machoni pa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi tutazame na nani? Na wao. Maandiko yanasema hivyo, usifanye mambo mazuri kwa nani? Kwa mtu. Fanya mambo yako kwa kumwogopa Mungu. Mungu ndiye anakuweka hapa. Yohana hana ndivyo kupeleka wewe, bali Yohana anasimama hapa kwa nini? Mungu unataja nini? Umfanyie nini Mungu? Kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu.
Pia ni jambo la kumshukuru Mungu tumeweza kukusanyika siku iliyokuwa nyingine. Asifiwe sana. Wengi walitamani waione siku kama ya leo, lakini hawakubahatika kuiona. Lakini mimi na wewe Mungu ametujalia tena kibali cha upendeleo na tumeweza kuiona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sio kwamba hatumkosei Mungu ndio maana mpaka saa hii ni wazima. Hapana, inawezekanika tukawa tunamkosea Mungu sana. Wako watoto mahospitalini wanazaliwa na kutoweka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajui hata ladha ya dhambi, lakini leo hii Mungu sisi bado ametupatia kibali cha upendeleo.
Tuna kila sababu ya kumshukuru yeye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Leo hii tulizungumza kwamba tutakuwa na ugeni mzito. Mimi nasema ugeni mzito kwa sababu na heshimu kazi ambayo wanayoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na nashukuru Mungu kwamba wamefika salama na tuko nao hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nilitamani kama ningesikia watu wanashangilia kwa ndugu zetu waliokuwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ya, lakini kabla mimi sijaendelea kufundisha, natamani sana tuwatambue huu ugeni.
Amina.
Waje watusalimie, maana tumeshakuwa ni ndugu sasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Waje watusalimie, kisha tuanze kazi na nianze kufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nafikiri tuanze na ndugu yangu hapo. Karibu sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naitwa Abduli, natokea Omi Kids Online TV. Lengo na kusudio, Mwenyezi Mungu ametuleta hapa tuje kuona.
Amina.
Na kweli tumejionea, na kiukweli sijui niongee nini, ila Mwenyezi Mungu ana makusudi yake.
Amina.
Popote penye changamoto pana neema inakuja.
Amina.
Kwa hiyo kupitia chombo changu cha Omi Kids Online TV, basi nitaamini na natamani ndani ya miezi miwili ijayo, basi nione simu nyingi sana nabii akizipokea kuomba masponsa waje kuhakikisha kwamba hapo palipobakia tuongeze tena bati zingine. Amina.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Awali ya yote kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa kibali cha kufika mahali hapa patakatifu. Kwa namna nilivyofika na namna nilivyoonea, binafsi ya moyo wangu sana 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 sana. Kwanza kuona watu wote waliokuwepo mazingira haya wana uwepo wa Mungu wa kweli na sisi mnaonyesha kwenye sura zenu, mnaonyesha kwenye mioyo yenu na namna mnavyoitikia matamko ya Mwenyezi Mungu. Hakika Mungu kashusha neema mahali hapa.
Amina.
Lakini pia niendelee kumpongeza sana ndugu yangu Yohana. Nabii Yohana ni nabii ambaye tunafahamiana toka kule kwetu Chalinze mjini. Mara nyingi tunakaa Dar es Salaam, lakini pia na Chalinze tunafanya kazi. Lakini ni mtu ambaye mimi huaga namtumiaga kwenye maombi mbalimbali licha ya Uislamu wangu, kwenye magari yangu ananiombea sana mpaka anakaa vizuri. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Na hiyo nivuta nikasema kama ndugu yangu anaweza akanifanyia vitu kwa design kama hii, mimi kwa nini nishindwe kwenda kuhakikisha kwamba watu na umma wote wakafahamu miujiza ya Nabii Yohana.
Amina.
Tunatamani kesho na kesho kutwa wale ambao walikuwa wanakesha kwa waganga, wanakesha mahali pasipofaa, basi tunatamani wawepo kwenye kanisa letu, wajae vya kutosha, wakitatuliwa changamoto na kuona miujiza mbalimbali ikifanyika katika mahali hapa. Basi baada ya kuzungumza hayo, niseme kwamba mimi naitwa Omari Chungua Kibode na niko hapa kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali pia kupitia nyie ambayo mliokuwepo mahali hapa, kwamba je, yale miujiza yaliyokuwepo Chalinze hadi huko ipo ama ni kule tu huku miujiza haipatikani? Kwa hiyo kama ipo basi nitashukuru, lakini baada hapa, baada ya maombi basi tutakaribisha wawili watatu tufanye nao interview. Msiogope wala mjisikie mwe na amani kabisa. Tutauliza maswali kadhaa, maswali ya kawaida ambayo nina imani kwamba hayaleti shida kwa wale ambao watakaopata kibali cha kuuliza maswali.
Amen.
Basi niwashukuru sana kwa kutupokea tena kwa mwitikio chanya. Ni imani yangu kwamba mahali hapa tutapokelewa vizuri na tutaondoka vizuri, lakini pia mambo mengi tutajifunza na kujionea, na sisi tukawa mabalozi wazuri wa Nabii Yohana pamoja na kitu kinachoendelea kufanyika mahali hapa. Asante.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ugeni ni mzito sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nianze na huyu ambaye alitoka mahala hapa, ingawaje kuna kitu alikibakisha, Ndugu Omari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huyu mtu sio wa kawaida kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaweza ukakutana naye njiani ukaona kwamba ni mtu tu wa kawaida, lakini huyo ni mtu ambaye anamiliki shule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ana shule za private za watoto wadogo zisizopungua zaidi ya 3 4. Huyo hebu piga makofi, acha wivu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo mnaona kwamba tumefikiwa na mtu ambaye ni mkubwa, ukiachana kwamba na kufanya utangazaji wa Omikid, lakini pia ni mtu ambaye anamiliki shule.
Amina.
Kwa hiyo ni mtu ambaye angeweza kuja na gari yake ya shule, lakini amepaki, amekuja na usafiri wake wa kawaida, nimeupaki pale sehemu ambapo huwa ninakaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini sio mtu wa kawaida. Kiufupi, hawa watu waliofika mahali hapa ni watu wakubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Naamini kwa mara ya kwanza huenda ikawa hapa ndio sehemu ambapo tumefikiwa na ugeni mkubwa kuliko sehemu nyingine.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema tena, Bwana apewe sifa.
Amina.
Kwa naamini kupitia wao kufika mahala hapa, neema zitazidi kumiminika mahala hapa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani kwamba anapofika tajiri mmoja, basi atakuwa amefungua njia kwa matajiri wenzie.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi kwangu huyu bwana ukiachana na yupo hapa, lakini mimi namuona kwamba ni mtu ambaye Mungu amembariki sana na anazidi kumtumia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu anafundisha vizuri watoto wetu kule Chalinze. Kwa hiyo naheshimu sana kazi anazozifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na tunashukuru kwa kuwa nao hapa, na mimi niseme tu kwamba ndugu zanguni, karibuni sana. Jisikieni hapa ni kwenu. Kupitia mimi ambaye ninawakaribisha hapa, basi naamini mbingu zimekwenda kutambua uwepo wenu mahala hapa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Neno kama linavyosema kwamba mkusanyikapo wawili watatu, mimi Mungu nitakuwepo katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii tuko zaidi ya wawili, tuko zaidi ya watu watatu mahala hapa. Tutarajie kwamba miujiza mingi itakwenda kutendeka sehemu hii isiyokuwa na kawaida.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muda mrefu sijafanya utabiri, lakini leo kwa mliofika nitafanya utabiri juu yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda mrefu sijafanya miujiza, ukiachana na Morogoro nilipotoka, lakini leo nitarudia tena ile miujiza nitafanya mahala hapa, na utaondoka ukiwa umepokea baraka zako, ukiwa umepokea miujiza yako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema tena, Bwana apewe sifa. Leo hii falme za kichawi hazikutamani kabisa Jumapili ifike siku kama ya leo,
Amen.
kwa sababu siku kama ya leo, jana nilikuwa nasema kwamba kesho Mungu anapojali, ambayo ni leo Jumapili, ndugu zangu watakapofika kanisani, Mungu atakapojalia, nahitaji anitumie katika kiwango ambacho kikubwa ambacho sikuwahi kukifanya hapo awali.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na kuthibitisha kwamba Mungu amesikia maombi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nilikuwa nipo katika kujiandaa, nimeshamaliza hatua za mwisho. Nikasema sasa hapa nitoe simu niwatafute ndugu zangu nijue walipo wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Natoa simu, yani natoa password, simu inaita. Kuja kuangalia watu ambao nilikuwa nataka niwatafute ndio wao wananipigia simu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ikawa ni ishara moja ya kwamba Mungu amesikia maombi. Amini kwamba siku ya leo utakwenda kufunguliwa katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Amini kwamba kila uchawi utakwenda kukuachilia kupitia Jumapili ya leo.
Amina.
Kila tunguli iliyekushikilia mwanangu leo itakwenda kukutapika katika jina la Yesu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Simamisha imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ngoja nikufundishe jinsi gani ya kuweza kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Leo hii mitaani kumekuwa na mabifu mengi sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tena kama ikiwezekanika, ndugu mwandishi huko, chukua vizuri hichi kipande. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Leo hii kumekuwa kuna mabifu mengi sana. Acha mabifu ya watu baki, watumishi kwa watumishi wa Mungu.
Amina.
Kumekuwa na kutokuelewana sisi kwa sisi.
Amina.
Leo hii unakuta nabii anamponda mtumishi yule kule, mchungaji, mchungaji anamponda nabii.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ubaya zaidi, unajua Biblia unapoisoma, ukiisoma vibaya unaweza ukaitumia mkasutana ndani na mke wako.
Amina.
Kwa sababu kifungu ambacho kimekataza kwenye Agano la Kale, ukija kwenye Agano Jipya wamekuruhusu ufanye.
Amina.
Na kifungu ambacho umepigwa marufuku kwenye Agano Jipya, kwenye Agano la Kale unaruhusiwa kukifanya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii ukija kwenye Biblia kuna sehemu unaambiwa kwamba watakuja manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Iko wazi, mimi sikatai, hicho kifungu kipo kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini hapo hapo ukimsikia kule mchungaji anasimamia kwenye hicho kifungu, msiende kwa manabii, imeandikwa watakuja manabii wa uongo, watakuja watawadanganya sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Watawaletea mafuta ya uongo. Ukija kwa nabii atakwambia kwamba fungua Amosi 3:7 inasemaje? Neno linasema kwamba hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote pasipo kuwafunulia manabii siri yake.
Amina.
Sasa unaona hapa ugomvi ulioko. Ukienda kule unaambiwa kwamba manabii ni wa uongo. Ukija huku unaambiwa fungua hapo hapo kwenye hiyo Biblia. Mungu anakuambia kwamba hatafanya jambo au neno lolote pasipo kuwafunulia manabii.
Amina.
Sasa ili Mungu afanye muujiza kwako, atakiwa amfunulie nabii siri. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa kumekuwa na huu mgongano sisi kwa sisi, na shetani anatumia hiyo njia kwa ajili ya kutufarakanisha. Kwa nini anatufarakanisha? Kinachoponza kikubwa ni waumini.
Amina.
Yaani vita yote ya watumishi kugombania watu, kwa sababu anajua kwamba mimi ninapokuwa na watu wengi napata sadaka nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Leo hii mchungaji akiona watu wake wanapungua, wanaenda kwa nabii, anaanza kuponda. Tazama mnaenda huko, si hivi na hivi, kimeenda kimerudi, kwa sababu anaona kwamba kuna zile 200 200 zinapungua kwenye kapu lake la sadaka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nasema tena, Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa hakuna sehemu ambapo umeambiwa kwamba mtumishi usifanye kazi. Katika kitu ambacho ni kibaya, kuwafanya waumini kama ni vitega uchumi vyako, yaani kufanya kwamba wale washirika wako wa kanisani ndio vitega uchumi vyako, yaani kwamba wewe hufanyi kazi, unataka wao kupitia kufanya kazi kwao, basi wewe mwanao asome shule nzuri, mke wako abadilishe mawigi kila siku, abadilishe misuko kila siku, nguo mpya ikitoka mke wako avae. Wewe baba kazi ufanye kazi, kusubiria tu ikifika Jumapili ukusanye sadaka.
Amina.
Sasa watu wanapopungua kanisani wanaenda sehemu nyingine, unahisi atafurahi? Hawezi akafurahi, kwa sababu anajua kwamba sasa mke wangu ataendelea kuvaa kanga zilizochanika kwa sababu wale watu wanaondoka. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, Kwa kuwa hamuombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi nawaambia kila siku, katika kuomba usichoke. Yaani katika kitu ambacho shetani huwa anakitumia ni kukatisha watu tamaa kwamba hautaweza kufanya jambo lolote. Tena nakuletea mifano. Naomba kuletea mifano. Tazama, alishawahi kuepugi mtu hapo akashindwa. Wewe utaweza? Hautaweza. Kama ilitokea kwamba alishindwa yule, basi yule ndio alishindwa, lakini sio wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Son, basi na hata Yesu pia alikuwa ni Freemason.
Amina.
Kwa sababu Yesu si alikuwa anatumia mafuta? Yesu alikuwa anatumia maji. Leo hii mtu unapopinga miujiza isifanyike, Yesu alikuwa anatenda miujiza.
Amina.
Sasa je, kama unaniambia kwamba mimi ninayefanya miujiza ni Freemason, je, Yesu uliyombeba alikuwa anatenda miujiza au alikuwa hatendi miujiza?
Amina.
Kama alikuwa anatenda miujiza, kwa nini wewe usifanye miujiza? Maana yake unakuta kwamba uko na imani ya mdudulika, uko na imani ya kwashakoo, uko na imani isiyofaa.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno linasema ya kwamba ikiwezekanika kufanya, fanyeni zaidi yangu. Yesu alisema kwamba kwenye maandiko, kama mtu ataweza kufanya ni atendayo, basi afanye zaidi yangu. Yesu ambaye yuko ndani mwangu leo hii atakuwa kwa ajili ya kukuhudumia wewe.
Amina Baba.
Atakuwa tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakuponya shida ulizokuwa nazo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Siku ya leo nitakwenda kukusimika mafuta ambayo baada ya kukusimika hayo mafuta mwanangu, utakapopita njia utakayopita wewe, wachawi hawatapita kabisa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nitakusimika mafuta ambayo yatakuwa ni mafuta ya kukupatia baraka.
Amina.
Mafuta ya kukufanya kwamba uonekanike.
Amina.
Hujawahi kuona mimi Mungu katika roho moja, Mungu atakwenda kugusa hitaji la moyo wake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nasema tena, Bwana apewe sifa kanisa.
Amen.
Wala usijidharau hivyo ulivyo. Wewe uzao wako utakuja kuwa wa shida.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo hii nakutabiria kila utabiri wa kimapepo waliounena juu yako upate kusambaratika katika jina la Yesu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kila kitu kibaya walichokinena juu yako kipate kusambaratika.
Amina.
Kila matamshi mabaya walioyanena kwa ajili yako, kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya mwenza wako, hata kama hajafika au watoto wako wako mbali na hapa hawakufika. Maandiko yanasema, tazama nitamkomboa mama pamoja na uzao wake. Haleluya. Katika maisha, ogopa sana kumpatia mtu kitu ambacho wewe ulikuwa unakitumia. Na maanisha mfano, leo hii wako watu huenda nguo zao, nguo zinawabana, viatu haviwatoshi. Unaweza ukashangaa kiatu chako hakikutoshi, unachukua kiatu, bwana rafiki yangu chukua hivi viatu, mimi havinitoshi, nimenunua viatu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huyu ambaye unampatia hivi viatu, kama akiwa kwamba ana nia mbaya na wewe, ni rahisi sana kukushambulia na shambulio likafika.
Amina.
Kuwa makini sana na watu ambao unaotaka kuwapatia vitu ambao vinatoka au ushawahi kuvitumia wewe.
Amina.
Hata nguo yako ya ndani umeivaa unahisi kwamba inakubana au imeisha, usijempa mtu.
Amina.
Na wala usije ukatupa. Nguo ya ndani haitupwi.
Amina.
Nguo ya ndani haifanyaje? Haitupwi. Unapotupa nguo yako ya ndani, mtu anaenda anapoiokota ile nguo, anaenda anainuizia, anaitamkia maneno, alafu akaingia kwenye choo akiitupa. Mwanangu, utahangaika kila unavyohangaika, wewe unafukutukia mle mle tu kwenye choo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo nguo ya ndani huwa haitupwi mitaani. Nguo ya ndani umeona kwamba sasa hapa hii imechoka, imechanika, piga moto.
Amina.
Chukua nguo ipige moto. Unaona viatu havikutoshi, vimeisha, kama ni kupiga moto, piga moto, kuliko kuamini kwamba unamsaidia huyu alafu huyu unamsaidia anatoka anaenda kule, anapoenda kule kwa sangoma wanakuning'iniza vibaya.
Amina.
Kwenye ndoo hakikisha kwamba hauachi maji. Si kama mnakuwa mnanielewa ninaposema kwenye ndoo.
Amina.
Yaani maji, ndoo yako ndio hii ya maji yako ya kuoga, umeenda kule umeoga, umeoga. Kuna watu wana tabia ya kubakisha maji kwenye ndoo. Mimi nikiwa ni miongoni mwao.
Amina.
Sasa hakikisha kwamba haya maji yasibaki kwenye ndoo, au kama unahisi umetakata maji yamebaki kwenye ndoo, mwaga, usiache kwenye ndoo. Kingine, hakikisha kwamba maji hayatuami hapo kwenye iko choo. Fanya kila unavyoweza maji yasituame. Sika tunaelewana vizuri? Naposema maji yasituame, maji yasifanyaje? Maji yasibakie pale, kwa sababu mtu anaweza akaja hata na bomba la sindano akachukua hata kidogo yale maji. Wewe kila unapotembea, yaani wewe kila unavyozurula na kuzulula, utajiona kwamba wewe katika hii dunia upo kwa ajili ya kusindikiza watu.
Amina.
Yale maji tu ambayo yalishuka kwenye mwili wako, yalishuka kwenye mwili wako yakaganda pale, wewe unayadharau tu, unajikuta una haraka zako, unafunga mlango, unatoka, unamwaga rafiki yako, mnaenda. Huyo rafiki yako kama akiwa na nia mbaya na wewe, au kuna kitu ambacho hapendi, huenda labda ndoa yako, tarajia baada ya wiki wewe utakuwa unafanywa ngoma kila siku na mumeo, atakukanyaga kila siku itwapo leo.
Amina.
Tena bila ya huruma, na atakupiga kama anapigana na mwanaume mwenzie. Unaweza kusema mume wangu mbona kabadilika ghafla? Kumbe sio mume wako kabadilika ghafla, iko roho ambayo imenuizwa kupitia yale maji ambayo yalitoka katika mwili wako. Watu mafuta ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nasema tena Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tutakapotoka kwenye utabiri, nitaingia kwenye kuwasimika watu mafuta ya uzima, mafuta ya baraka. Jambo lolote lile ambalo ulilianzisha lilikosa afya, lilikuwa linaelekea kwenye kufa, badala ya mafuta haya ninayokusimika, hilo jambo litakwenda kufufuka tena.